Sio kwa upande wa dini ya Kikristo na Kiislamu, sio kila mtu ana mamlaka ya kufungisha ndoa.
Ndoa.
Sio kila mtu. Wale wote wanaofungisha ndoa wanatakiwa kuwa na leseni za kufungisha ndoa. Ili na baadhi ya watu hawalifahamu. Huwezi kufungisha ndoa kama huna leseni.
Okay.
Lazima uwe na leseni na ndipo unapopata huo usajili kwa msajili wa ndoa.
Okay. Na nafikiri pia hata mimi nifungua kitu kwa kwamba kumbe Yeah.
Kufungisha ndoa, si ndio? Huyu ni kiongozi wa dini, anaweza akawa ni shehe, anaweza akawa ni padre, lakini amepewa jukumu kwa mujibu wa sheria ya ndoa yeye kufungisha ndoa na ndiyo mwenye leseni.
Okay.
Sio kila mtu anafungisha, na huo ndio utaratibu mzuri ambao umewekwa katika sheria ya ndoa.
Okay.
Kama sheria ya ndoa lingeacha wazi hilo, maana yake kila mtu angekuwa anainuka anafungisha ndoa, kila mtu anainuka anafungisha ndoa. Na ndio maana nimesema hapa kwamba jamii ifahamu kwamba hawa viongozi wetu wa dini kwa maana ya mashehe na mapadre wanaofungisha ndoa huwa wanakuwa na leseni za kufungisha ndoa.
Okay. Leseni, okay.
Sio kwamba wanakwenda wanafungisha tu.
Wanatambulika kisheria.
Wao yes, wanazo leseni za kufungisha ndoa.
Kabla tujaelekea kwenye swali lingine, tubaki hapa kwenye ndoa kidogo. Nilikuwa nikifuatilia vyombo vya habari, nafikiri ni mwezi ambao umeisha huo, kule Dar es Salaam kule kuna maeneo sijui ni Tabata sijui eneo gani, kuna kijana alifungusha ndoa ya shilingi 3,000 kama sikosei, si ndio? Wanaita ndoa ya mkeka. Sasa sijui kwa tafsiri ya kisheria kama Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, ndoa hizi mnazitambua?
Ndoa ya mkeka ni neno ambalo linasemwa kimtaani kutokana na mazingira ambayo yametokea.
Okay.
Kwa Kiswahili cha chepesi tunasema ile ndoa ya haraka haraka, ndoa isiyotarajiwa, ndoa ambayo haikupangwa, haikuwa na maandalizi.
Yes. Ndoa ya haraka haraka,
Kama kulazimishwa.
Kama ulazimishwi. Imetolewa mahali ya kiasi fulani kilichokubaliwa, yule mtu akaolewa. Sasa tunarudi pale pale na utaratibu ni ule ule. Lazima yule anayefungisha ndoa awe na kibali, awe na leseni inayomtaka kisheria yeye kufungisha ndoa.
Okay. Okay. Kumbe inatambulika rasmi hiyo ndoa.
Itatambulika iwapo tu yule mhusika ambaye amefanya hilo jambo anacho kibali au anayo leseni ya kufungisha ndoa. Yaani haiwezi kutokea kama yapo, ndugu mtangazaji, unasema hawa vijana nimeamua mimi kuwaozesha kwa sababu wanakaa pamoja.
Yes.
Hauna leseni, sheria imekukataa, hilo haliwezekani. Na ndio maana yanapotokea mazingira kama hayo, wanaojua wanasema muiteni shehe. Huyu anayeitwa au huyu anayeitwa, maana yake anayo leseni ya kufungisha ndoa.
Anayo leseni. Sasa pia kama Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, si ndio?
Ndio.
Na ndoa hizi zimekuwa zikitokea nyingi tu, mwisho wa siku pia zinakuwa zinapelekea migogoro, umeelewa? Lakini aliyepata nafasi ya kufungisha ile ndoa ana leseni kama kiongozi wa kidini, si ndio?
Ndio.
Mwisho wa siku yule mtu ambaye anakuwa labda mtu anamuoa au anakuwa wanaoana, kuna mmoja labda huenda alikuwa hayuko willing kuweza kufanya kile kitendo. Sasa kama Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, sheria hii hapa mmeshaitizama kwa upana zaidi, sababu pia ndoa nyingi zinavunjika. Kuna watu tunawaforce wanaoana, ila sheria inatambua. Hili nafikiri pia mnaweza pia mkanisaidia kuweza kulifafanua. Karibu.
Asante sana, asante sana mtangazaji. Kama nilivyoanza kusema mwanzoni, nikatoa tafsiri ya ndoa. Kitu cha msingi sana katika ndoa ni hiari.
Okay.
Kwamba kama hakuna uhiari katika ndoa, maana yake ndoa hiyo ni batili.
Ndoa hizi zimekuwa zikifosiwa.
Sasa kama yule mtu amelazimishwa kuolewa au kuoa, kwa jicho la sheria ndoa hiyo haipo.
Haipo.
Ndoa hiyo haipo kabisa.
Okay.
Inakuwepo tu pale ambapo yule aliyelazimishwa akifika mahali akasema pamoja na kwamba mimi nimelazimishwa, lakini basi tu acha niendelee katika ndoa hii.
Okay.
Sababu mtu tunasema yule anayeumia ni yule anayelazimishwa. Kwa sababu alikuwa amekidhi vile vigezo vya kuolewa au kuoa, ni mtu mzima. Pamoja na kwamba amelazimishwa, lakini yeye mwenyewe akaamua akasema, jamani, mimi ndoa hii pamoja na kwamba nimelazimishwa, nimefanya nini? Nimeikubali. Ndoa hiyo inakuwa halali. Lakini kama alilazimishwa na hakuiari na hajaiari mpaka wakati ule, ndoa hiyo kwa jicho la sheria ni batili.
Ni batili.
Haipo.
Sisi ni vijana bana, tunaelekea huko, unajua wote inaweza ikatokea.
Amesema hapa wakili mwenzangu kwamba huo muunganiko ni lazima uwe wa hiari.
Wa hiari.
Jamii imeona, sawa, lakini wale wahusika, kwa sababu tunaangalia wahusika wakuu. Sasa kama mhusika mmoja yeye hakuwa tayari, hakuwa willing kupata ndoa ile, kama alivyosema wakili mwenzangu, huko mahakamani unakwenda kudai nini?
Okay.
Utakachoenda kudai wewe ni mahakama itamke kwamba hapa hakuna ndoa, kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha sheria ya ndoa, hii ndoa ilifungwa Mmojawapo akiwa hayuko tayari kufunga ndoa ile.
Okay, bana, leo mambo ni mazuri kweli kweli. Sisi tunajifunza vitu vingi sana.